Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Aeni asu onthe mweew'a komaetiwe no family. Farid, umetuletea wageni, so kwa hivyo mtavumilia hata wale mmetoka mbali, kwa sababu hao wageni walikuja kwa ruhusa ya Farid na kwa sababu wanakuja kutufajiri, kutupatia pole. Wacha nizungumze ndio nimuite governor, alafu nitawajibu because mko nyumbani. Mimi hapa nikiongea, watu wale ambao watanizika ni hao. So the people who will bury me. To the family and to Mom, Mwaitũ and everybody. Sisi wote tumefiwa na mtu ambaye tulimtegemea. Na wacha niseme jambo, because the family is not going to tell you how this man here died. Na nimekuja na ve inya Ngũmbaũ na ve kĩveti kya Ngũmbaũ kĩtawa Anita. Anita, simama uwave. Ũsu Anita Mutula. Asante. Kũmokĩla mũmwone. Na ndoke kokĩla wone. Nĩmwamwona? Mwĩnamwona? No mũkuvĩ mwĩsa ũmwona. Huyu, and I'm glad that Governor Kibwana umekuja kumzika huyu, because I'm going to tell you how this gentleman has suffered under Makueni care, this one. And you want to become a president, together with the deputy president. Since mnataka kuwa president, nikubalieni niwaambie what the kind of country we want, sisi vijana. Huyu, wakati ugonjwa umemzidi, the first thing that we as a family ended up suffering, Deputy President, is that we ended up chopping off his leg. Now, this gentleman at his age, huyu my cousin, favorite cousin actually, Shadia, alimnunulia hata bodaboda. Ako na biashara hapa hapa chini tu. Even at his age, he was so hardworking. But because of diabetes and improper care in our hospitals, tukamkata mguu. Tukamtafutia another leg, prosthetic. Si ni kweli? Ekai nĩmatavye ũw'o. Nũndũ maimanya. When this gentleman got unwell during the COVID, as a family tuka discuss, tukasema asiende Machakos ama Nairobi because of COVID. Tukamtafutia daktari hapa hapa Kikima. The stroke that you see in the eulogy, aliipata hapa. Na hao watu wa Kikima hapa wakamdischarge, tukampeleka Machakos. So Kibwana, I'm telling you, as we bury our relative, that your care, medical care has failed. And it is failing us. Hao watu hawana dawa pale Kikima. Ĩnakengana? Yes. Wĩawa ũkaũwe. Ukienda Wote kutibiwa, unaambiwa ukapigwe picha Doctors Plaza pale kando, na yet we have MRIs and scans pale ndani. Mwendo wĩva? I have only one uncle left. That is the gentleman, that one, the brother of my father, that one. The pain of taking this man to do dialysis in Machakos twice a week during COVID bothers me so much. Why? He can't get medical care in Makueni. Na mimi ndio senator. Msiniangalie tu vibaya hivyo. Wewe Victor unaniangalia vibaya namna hiyo. This is your government. Sasa how is that? Doctors have gone on strike. Deputy President, we are going to bury many more people. And let me tell you, Deputy President, I represented you when I was a young man, 23 years old. Hawa watu hata hawajui, wanatembea na wewe hawajui. You called me a greenhorn.
Na nikakutetea ukakuwa mjumbe ukamaliza. Together with others, kina Muturi. When you were in Kano. If this man, who is my uncle, was here, he would have spoken the truth. Kibwana, your medical care has failed. We cannot entrust you with our relatives. Simple. And it's a fact. Na embwa ũw'o ũkatw'ĩka kana nũndũ naneena ũw'o, nĩtw'ĩka ndikatw'ĩka governor. Thikale kĩvĩla. Ona ũndũ wew'a Mũthama aiweta, ambosie wĩanĩ wakwa, vala naseũvasya mbesa ta mbesa. Nĩ ũsyoka vo. Nĩti kila syana mea kĩndũ kĩndĩ kĩthũku ngaumangwa kũu mitandaoni, endai mũnume. Pepo mbaya. Ũkwona ũnĩthatĩte mũno pyũ. Because if we had good medical care, I would not have lost an uncle who I loved so much, who brought up my mother. Na wale mmetoka Malindi, let me tell you how we have lived, so that you know how Shadia takes care of you is because of my mother. When Shadia was in university, wakafukuzwa 1982, walikuja na huyu Farid huyu. Huyu alipindukia kwa gate akiogopa mama yangu yule. Akimtongoza huyu. Na box imepasuliwa na jeshi, huyu akajificha kwa gate. Ni mimi nilijua tu peke yangu kwamba Farid alimleta Shadia nyumbani. How were we living? We were living in a house with three rooms, for the boys, for the girls, and mom's room. When Shadia was at home, we forfeited our room so that she could stay there. That's how we lived. So out the training ya vile mumesema kwamba mnakaa na yeye is because she was well brought up by her mother. Yes, asante. And therefore, the things she is doing in your family is the things that she has done with us in our family. And Farid, we want to thank you for taking care of her. Even wale wametoka bunge, hawajui that Shadia is my cousin. Hawajui. They don't know how close we are because Shadia works in such a way and she has come to retire. Have you retired already? Not yet. Just about to retire. And you will not hear a case of corruption. Mom doesn't know that when I was in high school, I used to go to Shadia's office at Kencom. When she was at the ministry, ananipatia 500 ya bus fare. Singeambia mom, hiyo ingekuwa vita. This gentleman, Kennedy, Deputy President, I was telling you, huyu tu ni vile alipenda pombe. Huyu. Huyu. This gentleman was in the same class with Isaac Lenaola and Haniri in Alliance. Alitoka hapa with Division 1. Akapenda pombe sana. Wewe umesema tusikunywe sana, yeye alikunywa sana. But ukiona ile kizungu anaandika, and he now works at Konza, you will see that this family loves education. Our uncle, and usione hawa watu walisoma. My uncle, my grandmother, who is the mother of my mom and my uncle, and my mother are dictators. Usimwone mama amesimama hapa anaongea tu polepole. Ule ni dictator. Nilichapwa kiboko ndio nisome. Na Kennedy na Regina na wale wengine wali ni discipline. And therefore to my cousins na wale wengine, you have a good example. Mom has now been left alone. No mother, no father, no brother. Ameachwa na nyinyi. Would you be good enough to give her an additional life to my mom? She's the only one. Nyinyi na mimi tumeachwa na yeye. And let's remember what we used to do. In December, in the 80s, tulikuwa naitwa na my grandmother. Nikwambia she was a dictator.
Alikuwa anaishi mahali panaitwa Mwea, Mlolongo huko chini. Na anatuita Christmas sisi wote. Na hawa watu wote walikuwa wanashuka wanaenda huko. That's called dictatorship. Kwa sababu nyinyi wote mlikuwa mnakuja. Kennedy, my cousin, used to come with a 3-liter jerrycan ya ile kitu anapenda kukunywa. Na during the ceremony Christmas ilikuwa inampita kwa sababu alikuwa analala chini ya granary. Huyu Kennedy huyu. But he has now reformed and we love him that way. We recently lost a gentleman called Gift. Gift is the son of Kennedy and Munini's brother. We buried him on 24th. Even my own uncle could not attend because he was in hospital. So hata tukiongea, we are so bereaved as a family. Muendelee kutuombea na muendelee kuombea mom. And please take care of mom, please. Sũvĩai asyai aa maitũ matiele na ndeto nzeo. Syĩndũ ila itwaanasya syonthe ambai kũlwa isyo. Asyai, kĩndũ kĩla ũkwĩw'a ngoonĩ, ũkakĩw'a mũnango walea ũsũvĩa asyai aa. And Governor, thank you for the things that you did to Mom, because your predecessor, yeah, is the one who owns those flats. Ambazo zilikuwa nataka, the intention, Governor, was to actually chase my mother out of that property. That was actually the intention. Asante sana, Governor. Deputy President, I want to tell you something about this road. Huyu kijana anajiitanga senator, huyu amevaa ile kofia nyekundu. He says he's my shadow. I have allowed him to be my shadow, but he can't. Hii barabara hii ambaye amezungumzia was supposed to be done by a company, na mlikuja mkaifungua at a place called Kisau, mkiitisha kura with the president. Mkapatia kampuni inaitwa Civicon ya mabwenyenye, mkawapatia 1.2 billion shillings, iliwashinda kujenga. We are to ask the MCA, mimi mwenyewe, atutengenezee barabara ili wageni wetu wasikwame. By the way, some of the things that we have to face are very embarrassing. That tunatengenezewa mabarabara when we are burying relatives. Now, Civicon went and looked for a company called Shegley. I know you know Shegley, Deputy President, kwa sababu wanatengeneza barabara kwako. Na wanatengeneza barabara kwa Matiang'i. They are owed 2 billion by the Jubilee government. That's why we have no road. Na wewe ndio tutakuuliza, wewe ndio Deputy President. You are equally responsible. This road is only 68 kilometers. And let me tell you, Deputy President, mnaweza kuangalia hawa watu mkaona ni kama watu ambao hawana njia ya economy. We have eight coffee factories hapa tu in this village. Eight. Hawa watu wanadhulumiwa tu na macartel wa hapa. Wewe, governor, unafikiria kuna cartel kwako Nairobi? Hapa kunao macartel. We produce 10 tons of macadamia just this area per season. But these people cannot get their produce because nyinyi, serikali ya Jubilee, mumetunyima barabara. Acha nikuambie, nobody will tell you. Imekuwa handshake, eh? Kuna farmers wa maziwa. Huyu amesema MCA. They are owed 5 million shillings by the county government of Makueni. Wanaumia tu, wanadhulumiwa tu na macartel wa hapa. It's sad. All we need as a community, Deputy President, as you ask for presidency, na hawa watu hawatakuitisha chochote, wanataka access to markets. Sisi, we are hardworking, hatutaki handouts. Hatutaki pesa ya bure. We are hardworking. And this place is fertile. We can produce more. And every government since Jomo Kenyatta has denied us roads, ni ili mtukanyagie chini. It's very unfortunate.
Kwa hivyo hata nyinyi Hustler Nation, mkifikiria mtakuja kwa Wakamba, tuko na maswali. Tuko na maswali. Na hamtaniita kama hamjajibu hayo maswali. Na nyie ndisukuma kamii Muthama. Nditwĩka ndeleva wa kamii. Nyie Mutula, no uongo. Because this country is bigger than all of us. As you seek for presidency, deputy president, sisi tumekuambia we have a candidate. Roho safi tu. Mkuje, wewe na Kalonzo mumenyane, ule atashinda akubali, ule atashindwa akuwe leader of opposition, official opposition, or leader of opposition, whatever it is. Kama mnataka Wakamba, and you know very well, Deputy President, and even these people, the only reason you are accompanied by so many Kamba leaders is because we are the only people who are honest. That's why Moi loved us. We are very honest people. You can be sure hakuna mtu atakupickpocket out of these guys. Hivi, atoe kitu. But we want to be treated as if we are the fourth largest tribe in Kenya. And we are. And we are 4.5 million. Hamtachukua kura zetu hivyo tu. To the family, nimetumiwa message nikiwa hapa na the party leader of Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, ako huko kwa Musalia, amesema pole zake. Igwa imu ya kiakisi. Kuna barua nimepatiwa hapa. Where is that letter? No, not that one. What's that? It's the same one. There's a letter I've been given to give to you, but since I have to tell you, please forgive the people of Utaangwa for writing letters while you are here. Please. Hiyo si tabia yetu na si tabia yangu. Lakini since wameandika, and the chair of the school, that's a letter, yes, with Farouk. Wametaka, is it four classes or three? Five. In honor of you coming to bury our uncle. Hizo pesa za mahustler, mtuachie zingine hapa zijenge hizo madarasa hapa. Ujumbe umefika. Ndiamina. Nuko leo sungia. Thank you. I want to recognize the people who came from Malindi. I'll start with a gentleman, Deputy President, mnajua huyu jamaa kwa sababu mlifanya kazi na yeye, James Mugoya. Please stand. Wale washasikia Mugoya Construction. This is the gentleman behind Mugoya. Kama umefika huku, tuambie utatujengea tu kitu tu. Tutaiandika Mugoya Construction. Asante. Ataleta mabati ya shule darasa tano. Mpigieni makofi. Thank you. Sheikh Basan. Sheikh, asante. We recognize you from Lamu, asante. Professor Bakari from the Vice Chancellor of RAF, asante sana for coming. Please wave, please stand and wave. Asante. Thank you. And then we have friends of the family. Eric Odhiambo. Eric Odhiambo ako wapi? Thank you, Eric, for coming. Omar Amis. Yuko wapi? Asante sana. Sam Oduor. Where is Sam? Ametoka. Mahmud. Oh, Sam, asante. And Mahmud, asante sana kwa sababu umekuja. I've seen two people. That is Sioki, I've seen you. I've seen Deputy President is a supporter of yours behind there. He's from Makindu. Na amejificha tu, anaitwa Mbaloga, James Mbaloga. One of your supporters is there. The Hustlers Nation is big. Tuko na watu Makindu. Kuna mwingine mwalimu ambaye ni rafiki yetu, Mheshimiwa Kithuku, we see your presence, asante because umekuja kutufariji. Mungu awabariki. Ngai amwike nesa, aimwathima, na mũyĩkala nesa, tukeetia siasa ikavika. For now, please, nikubalie nifike hapo. Alafu nimuite governor. Governor, please come and then you invite the deputy president.